Umeona kuhusu zile picha zinazo trend, watu wanaongelea, watu wametu-DM sana kuhusu Qboy Msafi, wanasema kama Qboy Msafi wa Wasafi ambao ni anawavalisha pia Wasafi Qboy, ni kama wanafikiria labda eti jina lihamie kwenye Qboy mchafu au Qboy rough kwa sababu ya fashion anazozivaa.
Kwa sababu ya fashion anazozivaa.
Anyways, watu wanasema unachovaa mara nyingi kinakutambulisha au kinakufanya wewe uonekane wa mtu wa namna gani. Hata kama tunasema it's for the sake of fashion au fashion ndo mambo ya kutupia na kujionekana kitofauti, lakini inaonekana kwamba kwa Qboy imekuwa different kidogo. Hata nilivyokuwa tunawasiliana kama tulivyokuwa tunapiga story na nani wakati producer akiwa anatuandalia hizi kazi, unaona picha kama mtu picha unazoziona hapo zinazopita za Qboy, it feels like somehow yani fashion sana hadi inaonekana kama inakuwa ni uchafu, kama
Kwa mfano ile nguo kama imechanachanwa.
hii nguo nyeusi mtu anayeangalia hapa ya imechana chana hadi nafikiria mtu unaweza kufikiria, is this person right? Au
Sometimes anachia rasta zake alafu akiachia hizo rasta unaona kama hazijapita saluni, something is wrong there.
yeah, bila kusahau umeona hii incident ya njano hii.
Yes,
I mean orange, ilikuwa ni orange.
nimeiona. Okay, fine. Unapotaka kujiita jina alafu unataka kuweka kitu fulani kwenye image ya kutengeneza image yako tofauti na watu wengine. Tengeneza kitu ambacho kiko at least na hilo jina lako. Sasa kama unajiita Qboy Msafi alafu nguo unazovaa tena mwenyewe haziko hivyo, unaelewa? Haziko hivyo sambamba. Unaweza ukavaa nguo sawa ni safi, lakini vile ambavyo umeivaa wewe na inavyokutokezea wewe inaweza ikawa imetoka vibaya sana. Unatoka kama mchafu tena, unatoka kama sio hauko vizuri. Unaweza ukavaa labda msoksi mweusi, sijui kaptula la njano, sijui limechana chana, sijui ukavaa t-shirt sijui aina gani umechana chana, mwisho wa siku unaonekana vibaya sana. So hakikisha unavaa vizuri na usivae kitu ambacho hakiendani na wewe na jina lako.